Karibu tena mtazamaji, ikiwa sasa imetimia saa 6 kamili saa za Afrika ya Mashariki, na tunaingia moja kwa moja kwenye mada ambapo mdahalo hii leo ni kuhusu matibabu ya misuli, viungo pamoja na mifupa. Ninao wataalam hapa kwenye studio watakuwa wanatueleza mengi, ikizingatiwa kwamba Septemba 8 ni Jumatatu ijayo, taifa litakuwa linajumuika na mataifa mengine kote ulimwenguni kuadhimisha siku ya afya ya mwili ambayo inahusu viungo, misuli pamoja na mifupa na aina ya mazoezi ambayo kila mmoja anafaa kufanya. Kwenye studio ninao wageni wawili. Ninaye John Thambaya, ni mtaalam wa tiba maungo, kwa kimombo ni physiotherapist. Karibu sana John.
Asante sana.
Na pia ninaye Daktari Wasena Angira, ni mtaalam wa afya ya mifupa na pia ni mtaalam wa masuala ya uchungu ama ni maumivu. Daktari, utakuwa unatueleza mengi pia.
Maumivu. Ndivyo.
Asante, karibuni sana kwenye studio. Tuanzie na hapo ambapo nimetaja, Jumatatu ijayo Kenya itakuwa inajiunga na mataifa mengine kote ulimwenguni kuadhimisha siku ya afya ya mwili. Umuhimu na kauli mbiu mwaka huu ni kuwahusu sana wale wazee, mwili kuwa mnyonge, kukosa nguvu, viungo kukosa nguvu pamoja na kuanguka. Umuhimu wa hii siku ni gani daktari, tukianza na wewe?
Asante sana kwa fursa hii. World Health Organization iliweka hii siku ili kujaribu kuhamasisha watu kwamba physiotherapy ama movement ni kitu ya maana na iko is basic part ya kuzuia mwili kukua na shida zaidi. Sasa kwa sababu hiyo ikaweka hii ili ituhamasishe. So umuhimu wake ni kwamba kwa muda mrefu tumeweka movement ama physiotherapy katika back end ya health. Mara kwa mara watu wanaongea juu ya maybe the hizi speciality ya maybe ya wanawake, ya kidney, ya heart, lakini tukarealize ikaonekana kwamba movement ama hii kitu tunaita physiotherapy iko katika core ya health ya binadamu.
Ni kiungo muhimu.
Ni kiungo muhimu, ni kitu ya maana sana. Sasa hiyo siku ni kutuelezea kwamba fikiria ama mukue mkijua kwamba hii ni kitu ya maana katika maisha yetu. Ndivyo.
Kumaanisha akina John ni watu wa maisha maana sana katika maisha yetu. Na wewe sasa kama yule ambaye unatoa mchango wako na una weledi, una ujuzi, wewe ni mtaalam katika swala hilo, tiba maungo therapist, mbona mumeendelea ni kama kiwango kwa kiwango kidogo ama kikubwa tu mnaendelea kupuuzwa? Ni watu kutojua umuhimu wenyu ama tatizo liko wapi John?
Asanti kwa fursa hii. Mostly the day ya ambayo physiotherapy, World Physiotherapy Day inakuwa ni kwa sababu iko ili ku create now awareness, eh? Now most people that wakuwe aware the importance and the need ya physiotherapy in our daily lives. Yes.
Na sasa mbona wazee? Ni kipi ambacho huenda idadi imeongezeka kwa wale ambao wana haya matatizo, lakini mbona ni watu walio katika huo umri mwaka huu?
Tumeona kwamba kitu ya kwanza kwamba vile lifespan imeongezeka. Watu wenye walikuwa wanakufa kitambo mapema wameongeza, tunakufa baadaye kwa sababu ya advancement ya medicine na vitu zingine. Na tuko na population kubwa ya watu ambao hawako active na hiyo inaleta complications. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili ni kwamba Lifestyle imebadilika. Kitambo tulikuwa tunachunga ng'ombe, for example, our lifestyle tulikuwa tuna, sasa unapata mtu akiamka anaenda analima, akishatoka kulima anaenda kuendelea kufanya kazi. Lakini unapata kwamba with current lifestyle, maybe mtu amefanya kazi mpaka maybe 40 ama 50, amepata watoto wake wana uwezo, wanamwambia, "Ah, wewe tulia."
Usishughulike jinsi ulivyoshughulika ukitulea.
Ndivyo. So unapata kwamba nao au wanawacha kuwa active, na hiyo lack of activity inafanya one, their muscles ina reduce, ile muscle power yao ina reduce. Number two, Yes, mifupa yao inakosa nguvu, wana end up kukuwa na kitu inaitwa osteoporosis.
Misuli inakosa nguvu.
Na daktari mwenzangu atakuambia kwamba ni vigumu sana kurehabilitate ama kufanyia mtu physiotherapy mtu ambaye ameshakuwa na ulegevu. Tunaanza kwa chini sana, na kuna magonjwa mengi yanayoweza kuzuiwa kwa kukua active. And apart from misuli kukua, misuli ni ina retain what is called muscle. Ukikula kuna ile digestion na take place na kureduce insulin sensitivity, we need easy muscle. Na research imeonyesha kwamba kuzuia prediabetes ama kuzuia pressure, kufanya mtu asikuwe na fat mingi, we need to replace it with more muscle. Na hiyo misuli itakuja kwa kukua active. Ninatibu wagonjwa ambao wako wengi wa wagonjwa wangu wako in their 70s, 60s, 80s. Na unapata maybe amevunjika pale inaitwa neck of femur fracture. Katika hapa penye karibu na hip, kuna place ukivunjika kuna 30% chance of mortality. Yaani mtu ana chance ya kukufa ni 30%. Like mtu akianguka na vunjike hapo neck of femur, mortality ni 30%. Like out of 130 will die within one year. Now hizo zinaweza kukuwa avoided by kufanya bones ikuwe strong.
Aya, shikilia hapo daktari, utakuwa unatueleza mengi. Na sasa hapo kuna hoja ambayo daktari ametoa kuhusu ulegevu wa misuli na mifupa. Wengi ambao John wanakuja kwako wana umri wa miaka mingapi?
Wengi ambao wanakuja kwangu umri ambao wanapatikana na hizo shida ambazo daktari ameeleza, wengi inaanzia kwanza in the current lifestyle that is there this day and age. Wengi inaanza 65 years and above. Mostly ndo wanakuja na hizo conditions like arthritis and all that lifestyle induced conditions. Ndio.
Kwa hivyo wengi wana umri wa miaka 65 kuelekea juu, wa kiume ama wa kike?
65 kuelekea mbele. Wa kike sana sana, ni wa kike wako predisposed kwa hizi conditions ambazo daktari amekuwa akieleza.
Daktari ametaja.
Ndio.
Sasa hapo ndipo tunahitaji utaalamu wa daktari. Mbona ni sisi jinsia ya kike?
Ni kwa sababu ya one, wakati wamama wanafika after menopause, kuna ile hormone inaitwa estrogen. Estrogen ina play role kwa kubalance the mifupa na misuli. So unapata kwamba absorption ya calcium ina reduce, na so hiyo absorption ya calcium ikisha reduce, mifupa inakuwa na less bone density, inaitwa bone density inapunguka, and therefore wanapata hizo shida. Na estrogen plays a big Part kwa kubalance between the muscles and the functions zake. Ndivyo.
Asante. Sasa ulikuwa pia, kabla nikukatize, ulikuwa unaelezea kuhusu zile shida ambazo mtu anapata, ukazungumza kuhusu iwapo atavunjika kwenye mfupa hapo karibu na kiuno, yale matatizo ambayo atapata na 30% yao wengi watafariki. Ni matatizo yapi mengine ambayo yanaambatana na mifupa, misuli pamoja na viungo kuwa na unyonge wa aina fulani?
Kitu ya kwanza ni cascade, ni vitu mingi na mwenzangu atakueleza kwamba tukipatana na huyu mgonjwa kumrehabilitate inakuwa ni shida. So metabolism, kitu ya kwanza ni wakati una live sedentary life, wakati hautembei ama umove kwa muda, haufanyi mazoezi, kunakuwa na kitu inakuwa mwili yako itakuwa na more fat na less muscles.
Haufanyi mazoezi.
Wakati kuna more fat na less muscles, uko predisposed to shida ya hypertension kwa sababu ya vile mwili yako iko. So pressure itaanza kuongezeka. Kitu ya pili ni uko na predisposed to diabetes kwa sababu you are not active na you don't have ile muscles za ku retain na kufanya ku reduce insulin sensitivity, na of course misuli na bones zinakuwa weak. Yes, so unakuwa basically mdhaifu, ndivyo, na hiyo udhaifu pia iko na shida zake, ndivyo.
Na sasa kwa sababu pia ulikuwa umetueleza kwamba iwapo mwili una unyonge wa aina fulani, kwanza yule ambaye amefika huo umri wa uzee hafai hata kufanyiwa hayo mazoezi, apewe tiba gani? Sijui tuanze na John, alafu pia daktari atatueleza, kwa sababu kama jinsi umekiri, wengi ambao wanakuja kwako wateja ni wana umri wa miaka 65 kuelekea juu, wanapewa tiba ya aina gani? Wanafanyiwa upasuaji ama itakuwaje?
Asanti kwa swali hilo. So jambo la kwanza ni kujua tatizo ambalo amekuja nalo. Kama ni tatizo inahitaji intervention ya surgical, tuna approach it that way. Lakini kama ni tatizo ambayo inahitaji just lifestyle adjustments hapa na pale, tuna guide mgonjwa na mazoezi ambayo itakuwa ya manufaa kwake. Ndio. So we tunaangalia shida ni gani, ndo tujue kama ni mazoezi yataendelea nayo ama ni another approach.
Sasa hapo umetaja watu wawili, kuna yule ambaye atapewa tiba ya mazoezi na kuna yule ambaye atapewa tiba ya kufanyiwa upasuaji.
Ndio.
Sasa daktari, tutofautishie kati ya hawa ni wateja wawili wamefika kwako.
Asante, wacha ni correct kitu hapo. Sijasema kwamba so wataenda kwa upasuaji ama ina vile daktari ameguzia ni shida yenye mteja amekuja nayo. Kuna mteja amekuja na mgongo inauma, asilimia the 80
80.
wao watapata usaidizi kwa kutumia mazoezi, na daktari atakuambia kuna modalities mingi wanafanya.
Aina za mazoezi pia.
Wataweka, kuna kitu inaitwa hot pack wanaweza weka kufanya muscle relax. Kuna vitu wataweka kufanya stimulation ya muscles. Na pia ningeongezea kwamba uliulizia swali, watakuwa na kitu inaitwa progressive movement. Kama mama hajakuwa akitembea, hata tu kusimama peke yake ni tunasema Mungu asante. Hata kusimama tu. Sasa kusimama aende steps 10. So watakuambia wanaenda tu progressively because our aim ni ajaribu kuenda back to how she was before. Hata kuwa 100%, but tunataka, sababu kuna wenye na hii ni shida nilipata wakati tulikuwa tunaenda kwa vijiji. Unapata mami mtu alivunjika ama amekuwa amegonjeka, wamemwacha tu, wacha mama alale, kwa sababu naturally ukianza kusikia uchungu Unaambiwa wacha upumzike.
Nipumzike.
Ama ukiwa na back pain, unaambiwa wacha bed rest. Hiyo philosophy ni outdated. Mtu akiwa na back pain ama akiwa na uchungu, healing is through movement. So hatutakuweka uanze kumove as in mara moja, lakini tunataka hata kama unaumwa na mgongo, simama, take a few steps through support.
Ukimbie tu mara moja tu.
So hiyo ndio maana daktari hapa anakuja through, anakusupport, enda hii kiwango, kesho enda hii kiwango. So tunaanza polepole polepole, cause our aim ni you must move. Hata kama mtu tunaenda saizi watu wanaenda gym na hiyo culture, na I'm so happy imeanza kupika, I'm very excited. But unapata saa zingine mtu ako na maumivu kidogo, unasema hapana, mi nimewachana na hiyo sasa, mimi sitaki hiyo maneno.
Nimeachana sitaki kabisa. Siendi kujiumiza tena.
Lakini hiyo si kitu mzuri, inatakana upunguze, lakini ukuje kwa daktari wakuambie now how do you pick it up from here, because usipoendelea bado utakuwa na negative, yani utakuwa umepoteza kila kitu. So you need to keep on moving, but ikuwe progressive. Yes.
Na sasa hapo kwa wale ambao wanaenda kufanya mazoezi, ni kipi ambacho kitakufanya uende mazoezi na uumwe baadaye kwenye misuli, kwenye viungo? Nitajuaje sasa imefika mahali labda mazoezi ambayo ninayafanya hayastahili? Ni kipi kitafanya ninaenda kufanya mazoezi lakini ni kama ni shida ninaenda kujiletea kule mbele?
Ndio, ni swali nzuri hilo. So ni important, ni jambo la maana kujua ni mazoezi gani unafanya na ni nini, what's the goal, what do you want to achieve with the exercise.
Flat tummy.
Kama ni flat tummy, sasa unakuwa unajua your focus on the exercise. Yes, usikuje ukafanya overdo ikakuletea matatizo ambayo haukuwa nayo hapo awali. Ndio.
Kuhusu hilo kuna tatizo ambalo sijui kama daktari unataka kuongezea kitu hapo.
Ndio. Kitambo watu walikuwa wanasema no pain no gain. Sasa hiyo si ukweli.
Hata sasa bado wanasema no pain no gain.
Hiyo si ukweli. Lazima you listen to your body. Lazima usikize mwili yako. Na uzuri saizi, kitambo watu wenye wako gym walikuwa tu ni mtu amekuwa akilift weight, alafu sasa amekuwa gym instructor. Saizi naona at least wako na elimu kiasi, wanajua physiology, anatomy. So kuna ile progressive loading and progressive stretching. Na lazima we balance na what is called cardio. Pole, nitaongea sana kwa sababu niko na ni upande wangu.
Ni kweli unaruhusiwa.
Sasa ukienda kwa gym, kuna ile you want to work on your cardio, yani you want to make your heart ikue na nguvu ya kustahimili. So kuna mazoezi utafanya ya cardio. Hiyo ni kufanya muscle zako zikue, ukuwe na nguvu, kuwe unaweza kustahimili. Then kuna strength exercise. Hasa hiyo ndio unainua zile misuli.
Zile chuma.
Hiyo pia lazima ikuwe progressive. So ukiwa umeanza, ndio kama unaanza huwezi kwenda kwa treadmill for 30 minutes. Unaweza enda tu for maybe 5 minutes. Ndio usichome.
Ndio mwili unaendelea ukizoea.
Unaendelea ukizoea, unaendelea ukizoea. Ni a matter of fact that kama hujaenda mazoezi na uanze, the following day utaumwa na misuli. Ni kwa sababu ndio una activate. Ni kama tu kama hujaenda kulima kwa for long, uende kulima, mwili yako ita lakini hiyo ni kitu mwili ita adapt to. Lakini kuna ile ya progressive weight, usiende kama unainua, kama you are working on your back na unataka kuinua kitu ile chuma, usiende uinue chuma mzito cause utaumiza. Nimeona wagonjwa wamekuja wakiwa na disc prolapse kwa sababu walienda wakainua chuma mzito.
Kwa sababu labda aliona mtu fulani pale anafanya hivyo.
Ndivyo, yes. Juzi nilikuwa kwa mazoezi, nilikuwa gym, nikaona mwanadada anainua kilo mzito sana kuniliko. Nilisikia vibaya sana. So karibu nikasema mi pia nataka kujaribu hiyo. Kwenda kuinua nikasikia mgongo.
Ukashindwa.
So nikajua, oh, kumbe mwili yangu haijafikia hapo.
Haujafikia kile kiwango.
Ndivyo. So ni kitu yenye lazima ikuwe progressive. So tusiende tu kwa sababu wengine wanaifanya. Ndivyo.
Bado tukiwa hapo kwa swala la mazoezi, kwa sababu watu wengi wamekuja kukumbatia kufanya mazoezi, kwenda kule katika maeneo ya kufanya mazoezi kule gym. Ni nani anafaa kufanya mazoezi ya aina hiyo? Je, iwapo mtoto wangu ana uzani ambao naona sio, hauendani na umri wake, ninaweza mpeleka? Ni nani anafaa? Sijui kama mtajibu nyinyi wote wawili, sijui kama John ama daktari aendelee.
Asante. So that's why it's important kama una ask for advice, unakuja pale kwa clinic, tunajua now what is best for you, if unafanya hili ama hili. Yeah.
Lakini sio wengi walio na ufahamu wa kufanya vile. Ni nani daktari anafaa kwenda?
Mazoezi ni kama kulala, ni kama kukula.
Kila mtu.
Kila mtu anatakana afanye mazoezi. Kwa nini nasema hivyo? Wakati tulikuwa tuko kwa forest, wakati tulikuwa bado tunaishi kwa forest,
Zama zile.
ama wakati tuko nyumbani kwa kijiji, mtoto akiwa na maybe 5-6 years atajoin mama yake kwenda kuchota maji kwa mtoni ama kutafuta kuni ama kwenda kulima.
Ama kutafuta kuni.
Yeye maybe atalima maybe kiwango kidogo. Yeye kuni yenye atabeba, atabeba kidogo.
Kidogo tu.
Ule mwenye aenda kuchota maji atabeba kidogo. So hiyo ni movement. Ni ile tu siku hizi tumezaliwa kwenye, tuko kwa room yenye maji tunachotea pale, tunaingia kwa gari, tunaenda shuleni, tukitoka shuleni tunarudi nyumbani. Nimependa hii system ya saizi kwa sababu kitu wanazingatia sana PE. PE imekuwa kwa mstari wa mbele, wameweka PE katika curriculum kwa sababu movement should start when you are young. Kwa sababu usipo move, in other countries kama US, obesity is ni a pandemic, as in, ni kila mtu, ni janga kubwa.
Ni janga.
Tusifikie hapo hivyo. So ndio nasema kila mtu inatakikana afanye zoezi. Si lazima uende gym. Si lazima uende, like sitaki mtoto saa kesho aende aanze kulift weight. But mfanyishe kazi. Mfanyishe kazi, mwambie kama mko na gari, siku moja sema wacha badala ya kupanda gari tembea.
Tutembee.
Kwa sababu World Health Organization inasema kwamba you need 150 minutes of walking every week. Yani you need 150 minutes ya kutembea. Kila mtu. Hiyo ni science imeonyesha kwamba if you're not active, 150 minutes is essential ku prevent hizi shida za mwili. That's diabetes.
Na umesema ni dakika 150 kila wiki.
Kila wiki. Wacha nikudividie. Hata kama uko na gari kutoka penye, kama stage yenye unachukulia gari ni pale karibu, jaribu utembee, ufuate gari kule mbele.
Ufuate gari kule mbele.
That will give you around 15 minutes asubuhi. Enda kwa ofisi, utaketi. Most of the time utaketi.
Ataketi.
Wakati ya kurudi kwenda nyumbani, usiende kwa gari yako.
Kwenda nyumbani.
Tembea kwa stage. You'll have done 30 minutes. Do that times 5 days. You've hit 150 minutes.
Sorry kwa naongea sana Chanoti.
Ni vizuri zungumza daktari, tuelimisha, kwa sababu kwa kweli mimi ninapima siku nilitembea dakika 150 kwa wiki.
Maugonjwa,
Hata inapita sijui lini.
uliza any medical nini, I mean Google or the right number of minutes that should have active movement is 150 minutes per week. Hiyo itazuia diabetes, itazuia hypertension na these other problems that come alongside. Ndivyo.
Aha, asante. Bila shaka ni changamoto hapo umetoa kwetu sisi, tutembee dakika 150 kila wiki. Haya, ni changamoto kweli. Haya, sasa tukienda bado tukiendelea, wakati tunapozungumza kuhusu aina ya uchungu kama jinsi daktari amesema, maumivu kwenye mgongo, utapata kwamba wakati huu wengi hata ambao wanalalamika kwamba wana maumivu ya mgongo, wakati mnakaa hata ofisini, mtu anasema kwamba ninasikia uchungu hapa kwenye mgongo, sijui ni nini, sijui nimelala vibaya, sijui nimeketi vibaya. Ni nini ambacho kinasababisha hivyo visa kuwa vingi hata miongoni hata wa vijana wadogo walio chini ya umri wa miaka 18? Ni nini kinasababisha, John?
Okay, kwa vitu ambavyo vinasababisha uchungu kwa mgongo ni vitu ambavyo they progress, ni progressively lifestyle, your lifestyle ambao una neglect mgongo, kuinua vitu mzito kwa the wrong posture as we were saying earlier on. Inaweza kuwa ni diseases, inaweza kuwa ni uzee, umri pia inachangia hizo tatizo za mgongo. So ni vizuri kuwa na know ya the lifestyle that it's iko inastahilika ili kuprevent hizo shida kuhappen in future. Nambari moja ya lifestyle ya kuprevent ni posture. Mostly mingi matatizo mingi ya mgongo ambayo inakuja ni inaletwa kwa posture. That's the highest percentage ya ambao watu wanakuja na shida za mgongo. The highest percentage ni posture.
Kumaanisha jinsi unavyoketi.
Jinsi unavyoketi, jinsi how you run your errands, your lifestyle, day to day activities. So it's good that unakuwa na know ya the right posture kazini pale, nyumbani, kazi ambazo unafanya nyumbani unakuwa in the right posture. Yes, na pia kazini unakuwa in the right posture. Yes, kuprevent.
Lakini huu ni, hata utapata ni miongoni hata mwa wanafunzi. Unampata mtoto wa gredi ya 3 ya 4 anasema kwamba leo mama naumwa na mgongo. Ni nini ambacho kitachangia? Sijui ni kuketi hivi, sijui ni kuketi hivi. Tuelimishe daktari.
So nimerealize kwa binadamu kila kitu tunafanya tuna struggle. Like kila ideally mwili yetu vile ilitengenezwa inatakikana tukue na a C-shaped C shape.
Mahangaiko kila upande.
Hapa mgongo huku juu kuna hii curve iko hivi, alafu hapa chini imekaa hivi. So our back iko na C shape. Now unfortunately maisha yetu we curve. Sasa ndio maana ninasema kwa maisha tuna struggle kwa sababu nature ya vitu zote tunafanya tunatakana to curve. Wakati umeamka ukienda kubrush meno umekaa umebend.
Unainama.
Wakati unaenda kupika umeinama.
Unainama.
Wakati unaenda kuosha nguo unainama.
Unainama. Aha.
So ideally vile we were meant to be, after that we were to counter it by kufanya kutembea. Now our lifestyle at the moment is after kuinama hivyo tunaenda tunaketi. Na tuketi tu kwa muda mfupi, tunaketi kwa muda mrefu. Vile tunaketi tuna slouch forward. Ukishatoka huko ukikuja kuwatch runinga ya KTN, umekaa umerelax kwa sofa set. So basically una affect your back because ideally vile tunataka na tuketi, unaona vile hii kiti imetengenezwa iko na curve hapa, so inatakana tukae hivi tukue na hiyo curvature.
Nimeangalia mashule zote, hizo desk zote, hakuna yenye iko na curvature.
Iko straight.
Zote ziko straight. Hakuna pahali penye tumewahi ambiwa by the angalia posture yako. Na kuna slogan inasema sitting is the new smoking, yani kuketi ndio kuvuta sigara kwa wakati hii. Na kuketi kwa muda mrefu iko na madhara yenye iko karibu equivalent to kuvuta sigara, kwa sababu unaketi for many hours without even standing na kustretch. So you go, you sit for long, unaketi kwa muda, haukumbuki hata kuna maofisi saa zingine boss wako wanatujali, wanaweka ile standing desk. Sijui umeziona? Yaani unaweza kuinua hii kiti.
Kulingana na urefu wako.
Yes, kuna hata ile yenye unasimama, like ukienda hizi kampuni wako na hizi zenye inainuka, so unaweza simama ukifanya kazi yako. So back to hiyo swali uliuliza, nafikiri ni nature ya vile current lifestyle iko, ndio maana unapata kwamba tuko predisposed kwa kupata back pain, which can start even from a young age. Mimi mwenyewe niko na shida ya mgongo. Nikiwa high school kulikuwa na mfumo ya kutembea uliokuja. Sasa ulikuwa unatembea kama unainua, unaenda mbele na una bounce.
Ila kubounce.
Ndivyo. Sasa mimi na ile akili yangu nikafikiria sasa hii ni mfumo mzuri ya vijana.
Wa vijana.
Unakuwa na long bag, unatembea ukibounce. Unfortunately, nikajikuta hivyo ndio vile natembea.
Unatembea. Umekuwa sasa ndio mtindo wako sasa.
Ni mtindo wangu. Na nikapata ninaumwa na mgongo.
Na mgongo.
Ndio sasa baadaye najiuliza hii imetokea wapi? Nikarealize ni vile so siku hizi nimejaribu kuchange posture yangu, saa zingine najaribu kutembea nikiwa straight, lakini najikuta saa zingine bado na bounce.
Ujana unarudi.
Na hiyo kosa kidogo niliyofanya imefanya niko na shida ya mgongo.
Na shida ya mgongo.
Sasa mimi pia niko na shida ya mgongo. Sasa imebidi kila siku nifanye mazoezi ya mgongo yangu, kwa sababu nisipofanya mazoezi ya mgongo kesho yake siwezi amka. Ndivyo.
Asante sana daktari, na pia utakuwa unatuonesha aina ya mazoezi unafanya ili kujaribu kutibu mgongo wako, pamoja na John atakuwa anatusaidia. Mtazamaji, kufikia hapo nachukua pumziko fupi mno. Baadaye nitakaporejea sasa, tutakuwa tunaingia kwenye sehemu ya mwisho ya mjadala wetu, ambapo watakuwa pia wanatuonesha baadhi ama aina ya mazoezi ambayo unaweza kuyafanya haswa ukiwa pale nyumbani, na pia aina ya uchungu. Mbona niumwa na kifua, nikienda hospitalini nafanyiwa uchunguzi hakuna tatizo kwa kifua, lakini mbona uchungu unakuja kwenye kifua ama kwenye mguu, kwenye mkono, tatizo liko wapi? Mtazamaji, nachukua pumziko fupi kisha tutarejea hapo baadaye.
We value your feedback and welcome your comments, queries, and complaints regarding our content. You can get in touch with us via SMS on 22151, call 0719 012 111 or 0732 142 000, or email feedback@standardmedia.co.ke. Our PO Box number is 30080-00100 Nairobi, or deliver to our offices at Standard Group Center, Mombasa Road, Nairobi.
Wakati wa misukosuko, wakati wa ushindi au hata wakati wa hali tete, KTN imekuwa na msimamo, ukakamavu, utulivu na dhabiti. Miaka 35, KTN ni stesheni inayoaminika, shupavu na haina mshindi. Karibu tena mtazamaji, ikiwa sasa imetimia saa 6:35, bado nikiwa naye John Thambai ambaye ni mtaalam wa tiba maungo ambaye ni physiotherapist, pamoja na Daktari Wasena Angira, yeye ni mtaalam wa afya ya mifupa na pia ni mtaalam wa aina tofauti ya maumivu ya uchungu. Atakuwa anatueleza mengi kuhusiana na hayo. Lakini sasa tukiendelea, kabla ya muda kutamatika, mtazamaji anasubiri kuona iwapo, kwa sababu wengi wana maumivu ya kiuno, mgongo, na pia magoti. Ni mazoezi yapi ambayo anafaa kufanya haswa akiwa nyumbani bila hata kuhitaji utaalamu? John, unaweza simama utuoneshe, na labda wengi ambao wanakuja kando na kuwa wazee, sisi ambao bado hatujafika katika huo umri wa uzee, tunafanya mazoezi kama jinsi daktari anasisitiza hapa, lakini tunakuja tunasema tuko na maumivu ya mgongo, ya kiuno, magoti, miguu, aina tofauti.
Okay, ndio. So kitu ambacho ningeambia ambao wanaugua hiyo uchungu ya mgongo ni first thing ni kucorrect now your posture and your lifestyle activities and habits. Kama vile daktari ameeleza earlier, tunaanza na posture with the right sitting posture ambayo ni with your back straight and make sure that your back is supported. And then you avoid sitting for long hours. Unakuwa unajipatia breaks kama umeketi kwa muda mrefu.
Muda mwafaka wa kuketi ni muda upi?
Ndio. Kama now you can take 30 minutes break kama wewe ni mtu ambaye unajipata unaketi kwa muda mrefu kwa ofisi, una take short breaks ya kuenda unakunywa maji na unaenda msalani.
Kama sisi wenye tunafanya kazi kwenye ofisi.
So that's the first thing. Posture ni seated upright with your back supported. And also
Kwa hivyo makalio yakae ni kama yanarudi nyuma. Tuseme hali halisi.
avoid kulean kwa kiti, kuwatch TV, you avoid those kind of postures. And the other thing that I can advise ni avoid lifting with certain posture. I think I can demonstrate.
Simama utuoneshe.
So watu wengi wanapata unainua vitu which kama
Onesha kule mbele kwenye kamera, simama tu hapo kwenye kamera ikuone.
unainua vitu in this posture, you're putting a lot of pressure on the back. So the right posture ambayo ninge advise, just a startup,
Angalia ile kamera ndio mtazamaji aone vizuri.
the right startup ambayo ni mzuri and I can advise ni ku squat and lift anything. You squat and lift.
Si kuinama tu moja kwa moja.
Sio kuinama moja kwa moja, you're putting a lot of pressure on the back. So that's a thing that itasaidia pia. Ndio.
Na iwapo nina matatizo ya mgongo, nifanye mazoezi ya aina gani?
Ndio.
Kama daktari pia ako na yake, kwa sababu mwenyewe ametuambia yeye ni mmoja wa waathiriwa, ako kwenye orodha ya waathiriwa wa shida za mgongo. Ni aina gani ya mazoezi ambayo wewe kama mtaalamu wa tiba maungo unawasisitizia wagonjwa ama wateja wako, kwa sababu sio kila wakati wanakuja hospitalini kukuona, wafanye mazoezi ya aina gani?
Ndio. Okay, kuna matatizo mengi ya mgongo. I can't say one ambayo it's all for all.
Idadi ya wengi.
Ndio, idadi ya wengi. So inaweza kuwa tatizo iko kwa mgongo lakini shida iko mahali kwingine. So I can't say ati enda ufanye hii itakusaidia kupunguza uchungu ya mgongo. So hiyo ni, that's why it's important kama uko na tatizo za mgongo ambayo imekuwa ni kwa muda, ni vizuri uende kwa clinic so that the daktari aweze kufanya assessment na come up with a rehabilitation program ya kukusaidia kupunguza uchungu ya mgongo.
Asante.
Ndio.
Sasa hapa daktari, ningetaka pia utaongezea.
Maybe ninaweza changia tu kidogo. Ndivyo ni vizuri kukuja for assessment na ijulikane shida yako but generally kwa in general term,
Tatizo liko wapi?
Core muscles. Core muscle inamaanisha hizo muscles za mgongo inatakana zikuwe strengthened. So whatever unafanya inatakana include kwa ukubwa muscle strengthening ya mgongo. Ni ile tu leo nimevaa suit, kawaida huwa navaa scrubs, ninge demonstrate, lakini niko na page ya TikTok, unaweza enda TikTok uangalie, usearch for Wasena, na nime demonstrate a few exercises so ya yenye inaweza kusaidia mtu mwenye ako na shida ya mgongo. One of the ile I'm just saying generally, whatever kama unaumwa na mgongo, core, the back needs to be strong. So one of the easiest way ya kufanya back ikuwe strong ni kufanya plank. Okay, wacha tu ni demonstrate hata kama niko na suti.
Ehe, lazima utatusaidia.
So yeah, so hii sana sana utahitaji usaidizi. Kama maybe ndio unaanza, and hii ni general, kuna unaweka mguu magoti moja chini, unainua hii juu na kupeleka hii mbele. Hii generally unaanza tu pole pole tu, kwa sababu hii inafanya your muscles zinakuwa nini, na una change, una come hivi now,
Unafanya hivyo. Na utakuwa unaangalia muda ili usifanyishe upande mmoja zoezi kuliko upande mwingine.
ndivyo. Yes, una count to 10, then this other side pia una count to 10.
Na nitahesabu vipi daktari? Kwa sababu kuna 1 2 3 4, kuna 1 2 3.
1 2 3, una 1 2 3 to 10, then another one, at least 3 sessions.
Kwa hivyo ni kwa pole pole.
But vile mtu unaendelea kukuwa na stronger core, then utaprogress hata kwa kufanya kitu inaitwa plank now. Plank ni ile unaweka hizi either hivi ama unaweza weka hivi, 'cause the bottom line ni ukuwe na a strong back muscles, hizi core yako. Now hii plank is also very good for ladies wenye wanataka ku lose the belly fat. Kama uko na back pain, I don't advise you to fanya zile sit-ups, 'cause sit-ups zinaendelea kufanya mgongo maumivu zaidi.
Unakuwa na maumivu zaidi.
Sasa especially wanawake wenye wametoka kujifungua, wanataka ku lose belly fat, but unapata hiyo at that time their back is really weak. So unapata wanawake wenye wako na back pain, wanawake wakati wako wajawazito, they tend to also have back pain. Asilimia kubwa wanakuwa na back pain. So wanataka ku lose their belly fat, wanaenda wanafanya sit-ups, inakuwa worse. So kufanya plank also helps
Inasaidia hiyo misuli inapata nguvu
yes, inatoa ina burn the belly fat, but also it works on your core muscles.
na mgongo. Asante sana. Na ukija tu kuketi tu, kuna uzoefu wa pia sana sana sisi wanawake kuvalia vazi ndani ya nguo, corset, kubana ama kufinya tumbo. Sasa ndivyo nikivalia nguo sasa tumbo langu lisionekane, inahatarisha mgongo ama inasaidia?
Kwa upande wangu hakuna any documentation kwa iko na risk yoyote. Siwezi nikasema nimeona iko na risk yoyote.
Kwa hivyo kwa sasa tuko sawa.
Ndivyo. Ndivyo. Unless daktari uko na any data.
Labda sijui kwako ambayo iko sawa.
Iko sawa, iko sawa, eh.
Kwa hivyo tuendelee kufinya tumbo.
Unavaa but
Asanteni sana. Sasa tukizungumza kuhusu swala la uchungu, kwa maumivu, kwa sababu sitaki daktari utoke hapa kama hujazungumza.
Ndivyo.
Ni kipi kitafanya kwamba nina maumivu kwenye mguu ama ni kwenye kifua, kwenye mkono, lakini nikifanyiwa uchunguzi na wataalam hakuna tatizo linapatikana kwenye kifua ama kwenye mahali ambapo ninahisi maumivu?
Question ya pain ni Ni very broad. Haina cause moja. Pain inaweza kuwa kwa sababu ya direct injury. Pain inaweza kuja kwa sababu ya referred pain. Yaani uchungu iko mahali pengine lakini unasikia uchungu hapo. Like basically kuna areas yenye nerves ziko related. So kuna pali iko na shida lakini unasikia uchungu. Like maybe uko na shida ya mgongo ama uko na shida ya place lakini unasikia uchungu hapa hivi. Ama uko na shida ya heart. Watu wenye wako na shida ya heart watakuambia wana feel pain iko referred to the left shoulder area. So pain can be referred. The other kitu ingine ni kwamba pain iko na psychosomatic. Yaani unaweza kuwa na shida fulani ya akili ama uko na stress fulani ina manifest kama pain. Sijui kama unanielewa.
Naelewa.
Na saa zingine inafanyika subconscious. Like kuna kitu imekubana sana, kuna kitu inakupress, then you ina manifest kama ugonjwa. Katika hii hali yangu nimepata kwamba kuna I was treating, nilikuwa nikitibu mama fulani ambaye nilijaribu kufikiria sana hii uchungu yake inatoka wapi. Tumejaribu hii, tumejaribu hii, tumejaribu ile, lakini wakati niliingia katika family history nikapata kidogo ako na shida ya nyumbani, lakini hawezi sema kwa sababu mzee yake ni mkali sana. So the only way ya yeye ku express ni through pain. So ndio maana nasema siwezi sema pain iko na only one cause. Iko na very many reasons that lazima to dig deep tujue kwamba hii uchungu, is it due to direct injury, is it referred, inatoka, where is the source of pain?
Kwa hivyo kuna sababu nyingi ambazo zinaweza fanya mtu kuwa na uchungu wa aina fulani na sehemu fulani.
Ndivyo, ndivyo, ndivyo.
Sasa kwa sababu watu wengi utapata iwapo labda nina maumivu, ninaanza kutumia hata dawa za kupunguza makali. Ni wakati upi ambapo unatumia dawa lakini uone sasa sifai kutumia dawa, nafaa sasa nitembelee kituo cha matibabu? Ni wakati upi?
Asanti kwa swali hilo. Ni kama uchungu imekuwa kwa muda wa tuseme 3 days consistently, it's good that wachane na dawa painkillers, you visit the clinic ndo uangaliwe. Inaweza kuwa ni tatizo kubwa na you never know. Kama vile daktari amesema, pain iko broad, eh? It's an umbrella of many things. So
Aha. Pia kwa sababu pia wanawake pia hasa wakati wa hedhi kuna wale ambao wanapata matatizo, uchungu mkali, wanatumia dawa. Na hatari iko wapi iwapo itazidi, lakini anaendelea kubadilisha, wakati huu anatumia dawa hii, wakati huu mwingine anasema zile hazikufanya, wacha nibadilishe.
Kuna madhara mengi kwa sababu mojawapo ni kwamba hakuna dawa yenye iko innocent. Like kila dawa iko na some side effect. From paracetamol, simple paracetamol to ibuprofen to diclofenac. Kila dawa iko na shida, inaleta shida. I mean, dawa kama diclofenac yenye kila mtu mama anasema naumwa na magoti, nimeenda nimechukua diclofenac.
Magoti.
Unapata diclofenac inaongeza risk ya hypertension na cardiac problem. So kila dawa iko na shida. La pili ni kwamba unazuia kitu ambayo ingejulikana mapema kujulikana mapema, kwa sababu saa zingine unasema uko na hii maumivu, kumbe hiyo maumivu ni kitu ambayo ingejulikana mapema ingekuwa controlled. So singeambia mtu yoyote kwamba achukue tu Dawa blindly kwa sababu anasikia maumivu. Ndivyo.
Asante sana Daktari Wasena Angira pamoja na John Thambai kwa mchango wenu. Nina uhakika kwamba mtazamaji amesaidika jinsi tulivyosaidika sisi. Cha msingi ni kutembea dakika ngapi? 150 kwa wiki.
Ndivyo.
Hapa tuna uwanja pale Green Park, sijui tutakuwa tunatembea, umesema ni dakika kama ngapi? 30 kwa siku.
30 kwa siku. Ndivyo.
Haya, asante sana daktari. Bila shaka tutahakikisha kwamba tumechukua hiyo changamoto na tumetembea, sio? Charlene amesikia, atatembea. Asante sana mtazamaji kwa muda wako na pia kwa wote waliofanikisha taarifa hizi, ninasema asanti sana. Namwona mwenzangu Noah Kepkemboi amejiandaa kukuletea taarifa za KTN News Desk. Mimi ni Agnes Gakunga, endelea kutazama KTN.